Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na hii yote ni Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Yaani bwana, ukipita pita tu huku na huku na kukutana na kitu hiki hapa cha Harmonize na Kajala Masanja. Ukipita pita huku na huku na kukutana na kitu hiki hapa cha Harmonize na Kajala Masanja. Kwa hiyo ni taflani. Kuna mdada bwana hapa ameweza kuingia live na kuzungumza kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Harmonize, ambapo yeye bwana yuko upande wa Kajala Masanja anamwambia Harmonize yule ni muongo, Harmonize yule ni yule ni hafai kabisa, amekudanganya akakuingiza ndani wewe na Paula akawatumia wote. Mwisho wa siku akawafukuza walinzi. Kajala Masanja unaenda pale kwa Harmonize unafukuzwa getini kama Harmonize ambavyo alisema kwamba Kajala Masanja bwana mara nyingi tu amekuwa akienda pale kwa Harmonize lakini anatimuliwa na walinzi na nini, unajua zile. Sasa huyu mwanamke anasema achana na Harmonize, Harmonize hana shukrani, hata umfanyie nini. Harmonize ni mtu ambaye hana shukrani. Kama aliweza kutoka kwa Diamond Platnumz WCB, lakini mwisho wa siku akabaki kuwatukana wale watu badala ya kuwashukuru licha ya kumtoa katika mavumbi na nini, unajua zile. Kwa hiyo huyo mdada amezungumza mengi, nadhani tumsikilize hapo alafu tuone maoni ya watu,
Harmonize vitendo alivyomfanyia Kajala kawaingiza ndani ya na Paula.
tuone maoni ya watu hapa wanasema nini.
Harmonize vitendo alivyomfanyia Kajala kawaingiza ndani ya na Paula. Kaja na bango, kaja na renji, huyo mwenyewe na viroba vyake karudi kwa Harmonize. Harmonize kadanganya na kuvisha pete, huyo kamtimua ndani. Kamtimua ndani, kaenda kuomba waliza, narudi, karudi mara ngapi pale anatimuliwa. Kajala unazalilika, acha kushindana na Hamo. Hamo ni chizi, huyo ni chizi nakwambia. Mtu ambaye hajamshukuru hata Diamond ambaye mtoa kwenye vumbi. Hamo
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anasema haswa Harmonize anaga zuri, tuachane na Kajala Masanja. Hata alipotoka WCB ameishia kuwatukana wakina Mondi badala ya kuwashukuru. Huyu akaja akasema waambie, huenda wewe watakuelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, umeona kwa sababu kwamba ataweza kulirudisha kweli. Okay. Yeye akaja akasema mpumbavu wewe, kwenda huko. Mbona wakati Kajala Masanja anamchafua Harmonize kwa ile reality show yao, hukunyanyua hilo domo lako hilo na kuwasema. Anasema kwamba wewe endelea tu. Akamtukana kweli hapa. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda maana mna busara ya maneno. Yeye akaja akasema una busara, I like it. Anasema kwamba Harmonize ni mdhalilishaji, ingelikuwa yuko huku nje ya nchi angechukuliwa hatua. Unaona bwana kwamba Harmonize ni mdhalilishaji, angelikuwa yuko nje ya nchi basi
ni sharti ainame.
angechukuliwa hatua. Mambo ni mengi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona yameisha hayo jamani, tuongeleeni mambo mengine. Yakaja akasema huyu katumwa sio bure, kaa sasa yeye inamuuma nini jamani, ukute yake amemshinda hovyo. Yakaja akasema Kajala sister du mzee, anasema achana na Konde Boy bwana, kama vipi rudisha chuma letu. Yakaja akasema kwamba dada una sura kama ya Harmonize da, ila ndo uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema huyu anatafuta tu kiki ajulikane na sura yake ngumu hiyo. By the way huyu mdada anaitwa Recho. Anaitwa Recho ndo ameweza kufunguka hayo mambo yote hayo ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje, anasema kwamba ishukuru sana Snap, maana sura yako kama wezi wa daraja wa daraja Sarenda. Yakaja akasema jamani, sisi si ndo huyu alisema yeye mrembo kuliko kina Cardi B. Yakaja akasema kaanza vizuri kamaliza vibaya. Kwa sababu kwamba kwani mnataka mkaka akapumue jamani. Mwingine pia akaja akasema kwani, anasema kwamba kwani wewe walikufanya nini wenzako? Maana kila siku unawasema sema tu jamani, hebu acha bwana, kaa kimya. Yakaja akasema sasa wote mmekuwa wasemaji wa maisha ya watu jamani. Do, Anasema leo burudani kweli kweli, leo ni burudani kweli kweli. Hiyo ngea akaja akasema Kajala ndo mbaya jamani, Kajala ndo mbaya jamani. Anasema kwamba oh, yani kutwa kwa reality show kumchafua Harmonize ka jamani, pia binadamu anachoka, ana moyo, alafu ndio ujue yule mwanamke hana shukrani, anamuita mwenzia kichaa. Yani mtu kajitoa kwako na kukustiri wewe pamoja na wazazi wako, alafu mwisho wa siku nakuja kumuita kichaa. Hata mimi ningemtusi hadi ukoo wake wote. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani hata mimi nisingeweza kuvumilia. Huyu akaja akasema kwamba mama wa bongo acha mkome, unapenda sana hela. Anasema ukipenda hela utabaki salama. Ukipenda hela hutabaki salama. Penda hela ya kwako sio ya mtu. Lazima uzalilike tu. Anasema umaarufu wa kijinga na wakati ni wadangaji tu. Huyu akaja akasema kwamba nani anakulipa mwanamke, shipa limekutoka. Kwanza mwanamke ukupaswa kuongea hivyo kozi sehemu zote za viungo vya mwili wako navyo vinafoka. Ongea kwa staha bwana, kwa staha, sio kama mlevi. Yeye akaja akasema kwamba wewe naye unaongea nini? Huyo Kajala Masanja ameyataka mwenyewe, umeshindwa hata kujiheshimu, ameshindwa kujiheshimu, anadhani nani anaweza kumheshimu? Anasema kwamba na vichupi vyake kwenye mitandao. Yeye akaja akasema wewe dada, sasa hapo wakushukuru wenzake ni nani? Wakumshukuru mwenzake ni nani? Konda au Kajala Masanja? Kama huna cha kufanya mjini, rudi home, nenda kalime. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe dada, hebu nyamaza, hujui lolote, utambui chochote, kaa kwa kutulia, kaa kimya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa kweli mimi ningelikuwa Kajala Masanja ningerudisha kila kitu alichonipa Harmonize. Nahisi ungefanya hili, ungeanza ukurasa mpya kabisa usokuwa na misukosuko na mitusi ya Kiafrika. Huyu akaja akasema kwamba wewe acha umbea, Harmonize siku zote anashukuru Diamond Platnumz na anawaheshimu, na hiyo yote ni kiki tu. Kajala Masanja alitoa mwenyewe. Mtu anakununulia Range Rover mbili, nini kingine unakitaka? Kwa sababu kwamba kama ni kweli Harmonize amefanya kweli hivyo vitendo vya kutembea na mama na mtoto, ingekuwa nje angechukuliwa hatua kali ya kisheria. Huo ni udhalilishaji, tukiachana na utani wa Instagram. Mimi kama mwanamke sijapenda mauzauza yanayoendelea. Harmonize hizo bangi anazotumia hana mshauri mzuri. Anasema msanii ni kioo cha jamii, punguza ulimbukeni, mtoto wa Mtwara.